Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Usiku wa kuamkia leo, nazungumzia usiku wa wababe wawili, wa usiku wa Ibrahim Class dhidi ya Said Chino ulikamilika kwa kuona mapambano bora sana, mapambano makali, mapambano ambayo hatukuona KO wala technical knockout. Nazungumzia TKO. Mabondia wote walicheza katika hali ya ustandard na matokeo yote kwa wale ambao walipata nafasi ya kushinda walishinda kwa ushindi wa point. Tulishuhudia namna ambavyo ngumi zinachezwa, namna ambavyo watu wanajipanga, jinsi ya kushambulia, lakini pia jinsi ambavyo unaweza kujidefense kutoka kwa mpinzani wako ili usiweze kupata madhara makubwa sana. Lakini kubwa zaidi tuliweza kushuhudia matokeo yakitangazwa, Ibrahim Class akimshinda Said Chino kwa ushindi wa point. Lakini burudani kwa kweli tuweza kuishuhudia ya kutosha sana. Tukiachana matokeo haya, nataka nikusogezee sasa matokeo ya mabondia wote ambao walipata nafasi ya kupanda ulingoni usiku wa jana. Tunaweza kushuhudia pambano la kwanza usiku ule pale katika Warehouse Masaki, ambapo pambano la kwanza lilikuwa kati ya Isa Morel. Pambano lilikamilika kwa Isa Morel kushinda kwa point dhidi ya bondia mpinzani wake Sunday Kiwale. Pambano la pili lilikuwa kati ya Niklaus Mdohe, yeye aliweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia Alex Kachelewa, na matokeo ya pambano lile tulimshuhudia Niklaus Mdohe akipata nafasi ya ushindi wa point. Baada ya hapo, pambano la tatu tukawa tumeshuhudia wanadada, hasa hasa mwanadada shupavu Ejin Kayange, yeye alipata nafasi ya kuweza kumchapa Halima Bandora. Pambano lilikuwa limekamilika hivyo, na ushindi ambao aliupata Ejin Kayange ulikuwa ushindi wa point. Tukashuhudia pambano kati ya Halima Vunjabei dhidi ya bondia Flora Machera, na pambano lile lilikamilika kwa kumshuhudia Halima Vunjabei akipata nafasi ya ushindi wa point. Alipanda ulingoni Emmanuel Mwakembe dhidi ya bondia Alan Kamote, na tukamshuhudia Emmanuel Mwakembe akipata nafasi ya ushindi wa point dhidi ya bondia Alan Kamote. Pambano kati ya Haidar Mchanjo dhidi ya bondia Yohana Mchanja. Mchanjo aliweza kuibuka na ushindi wa point dhidi ya bondia Yohana Mchanja. Isa na Mpepeche aliweza kumchapa kwa point Cosmas Cheka, naye ilikuwa moja kati ya pambano lenye burudani kubwa sana katika usiku katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Baada ya hapo, kutoka kwa Idi Pialali matokeo yakawa mazuri kwa upande wake, aliweza kumchapa kwa point Bison Gwayani, bondia huyo kutoka nchini Malawi. Na mwisho kabisa pambano ambalo ni main card, tukawa tumemshuhudia Ibrahim Class Mgenda, King Class Mawe unaweza kumuita, aliweza kumchapa the baddest man Said Chino kwa ushindi wa point wa majaji wote watatu. Jaji namba 1 aliweza kutoa point 98 kwa 91, jaji namba 2 alitoa point 97 kwa 92 na jaji namba 3 alitoa 97 kwa 92. Lakini kwa kweli burudani tuliiona licha ya kuzidiwa baadhi ya maeneo. Pambano ambapo lilikuwa linaanza tulimshuhudia Chino akimpa kitu kizito sana Class, na Class aliweza kuyumba. Refari akawa anamuuliza anaweza kumaliza pambano, akaambia anaweza nikaendelea, na tukashuhudia burudani ikikamilika kwa mafahali hawa wawili wakionyeshana ufundi wa hapa na pale, na mwisho wa siku tukashuhudia namna ambavyo Class anapata matokeo mazuri, lakini kwa upande wake alipata matokeo yale kwa shida sana. Said Chino, of course, mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba Said Chino ana kitu na atafika mbali.